Lakini yeye akakasirika kwa sababu amemwambia ukweli. Biblia inasema akamfunga na akamweka gerezani. Haleluya. Pengine kuna siku wewe umehusika na watu wa Mungu ukazungumza na huyo mtu akateseka kwa sababu alisema ukweli katika kile kijiji chenu. Na tunaona watu wengi wanateseka. Watu hawataki ile ukweli, wanataka yale mambo. Ukisikia mtumishi wa Mungu wa kweli amepita, utasikia wale waongo ndio wanakuja kununuliwa hata nini nguo, wanakuja kuchinjwa ng'ombe kubwa kubwa, mbuzi kubwa kubwa. Lakini yule wa kweli akipita, hata viatu inaenda hivi. Maana huyo ni mwana wa loli wa beni. Lakini dada na nimwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sawa sawa. Haya. Hata huyu wadadi bonya wadadi kubanga. Kwani apostol ataitwa? Maana amesema ukweli. Haleluya. Hataitwa, maana atakuja kuangamiza zile mizimu za kwao. Hataitwa. Ndio mimi wanaeleza watu. Siku moja tulikuwa hapo ofisini, watu wametoka Beru. Kwanza tukazungumza kabisa. Hadi watu wakaitwa kutoka Ukunda, wengine si wapi, wengine si wapi. Bwana kufika tu Roho akaniambia, hai kama ngosha sasa kada vyako. Kuna mtu alileta makaa hapa Jumatano. Na hizi vitu zimepelekwa Kishushi. Tulikuwa na wewe. Niliwaambia lekeni juhudi. Hata yule dereva nilimwambia paki gari vizuri. Leo hakuna kazi. Kwa sababu mwana pumzisho. Kwanza neke nyuma mariba, maana mariba nimefunga wiki mzima kwa ajili ya kazi. Haleluya. Na nataka nikueleze watu ambao vile unaposikia watu wanateseka. Huyo mtu tumeenda kwa boma yake, amepoteza wanawake ngapi? 4. Na hawastuki. Hata uka Nazari Elohua. Lakini akikuja akikaa ile madhabahu inamaliza mwanamke. Amezika kaburi za wanawake, za wasichana wa watu wazuri warembo 4. Na wamepata mtumishi wa Mungu ili aje kuangamiza ile shida, wamehamisha zile vitu wamepeleka Kishushi.